Ni mapema mwaka 2021 niliwaahidi mabalozi kwamba nitawapa bima za afya, lakini pia niliwaahidi kwamba nitawapa sare za sare. Nilitimiza, kweli si kweli? Na sasa nimekuja kutimiza hii ya bima ya afya, kwa sababu natambua uwepo wenu na kazi kubwa mnayoifanya katika matawi yetu. Kweli si kweli? Naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa ushirikiano wenu wa kukijenga chama katika mashina yetu. Ninatambua kazi kubwa mnayoifanya kuhakikisha kwamba CCM inaendelea kung'ara katika mashina na katika mitaa na hata katika kata zetu. Ninatambua kazi kubwa mnayoifanya mabalozi kuhakikisha uhai wa chama unaendelea kuimarika. Leo ninapozungumza, CCM katika mashina yetu na katika mitaa yetu, CCM ndiyo chama pekee ambacho kina nguvu cha kuongoza nchi yetu Tanzania. Na kutokana na nguvu hizo zimetokana na kazi kubwa mnayoifanya nyinyi mabalozi kuhakikisha kwamba chama kinaendelea kuwa na nguvu. Hongereni sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Naomba niseme Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, anatambua kazi kubwa mnayoifanya kukijenga chama na yeye yuko pamoja na nyinyi. Ndugu zangu, mimi niliamua kwamba kila balozi katika jimbo letu la Tarime mjini awe na bima ya afya kwa sababu zifuatazo. Kwanza, ninajua hali ya uchumi uliopo, lakini pia katika maisha ya binadamu afya ni msingi muhimu katika kutengeneza uchumi. Mtu ambaye anaumwa hawezi kuamka aende kazini au kufanya shughuli yoyote ya kumpatia kipato, bali mtu pekee ambaye ana afya njema ndiyo anaweza kufanya kazi. Hata kazi ya kuomba kura ni muhimu sana mtu mwenye afya aweze kufanya hivyo. Mabalozi oye! Kwa kutambua hivyo, ndio maana nikaona jambo pekee ambalo naweza kulifanya ni kuhakikisha kwamba mabalozi wetu wanapata bima ya afya ili waweze kuwa na afya, wakipata tatizo la kiafya watibiwe, waweze kuwa na afya, waendelee kukijenga chama katika mashina na katika mitaa yetu. CCM oye! Nchi yetu na sera inayokuja, na ni muhimu sana kwamba kila mmoja wetu awe na bima ya afya kwa maslahi ya taifa letu, kwa sababu afya ni msingi wa uchumi, afya ni msingi wa maisha. Kweli si kweli? Heri ukose vyote lakini uwe na afya njema. Kweli si kweli? Na hili rais analitambua, na mkakati uliopo ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anakuwa na afya, anakuwa na bima ya afya. Na tumwombee rais wetu ili azma hii iweze kutimilika, ili kila mwananchi aweze kuwa na bima ya afya, anapoenda hospitali aweze kupata matibabu yaliyo bora. Lakini mimi nina mtazamo tofauti. Mtazamo wangu ni huu: ninatamani sana hata huduma ya afya itolewe bure ili watu wote waweze kutibiwa sawa sawa. Ninatamani sana hili kwa sababu unaweza usiende shuleni lakini ukafanya kazi ukafanikiwa, ukafanya biashara, ukafanya kilimo ukafanikiwa. Unaweza usiwe na elimu. Ni wangapi ambao hawana elimu lakini wanaishi vizuri? Lakini ukishaingia mgogoro wa afya, basi mambo yote yana collapse. Si kweli? Si kweli? Kwa msingi huu mimi nitoe wito sasa hata kwa serikali tuje na mawazo mapana ya wazi mazuri kabisa ya kuhakikisha kwamba afya inatolewa bure kwa kila mwananchi, na naamini hili linawezekana. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hii bima ambayo mnaipata leo, naomba tuitumie vizuri. Tuitumie kwa wale tu ambao wamekuwa assigned kupata huduma. Usimpe mtu mwingine aende kupata hii huduma na kadi hii. Hii ni yetu, tuitumie sisi. Tunaelewana jamani? Lakini pia naomba nitoe wito sasa Kwa hospitali zetu, hospitali yetu ya Bomani ya wilaya, vituo vyetu vya afya Kibumae pamoja na Magena, zahanati zetu za Kibumae, Ketare, Nkongore, Nyagesese, Masurura, Kamasara, Chomete na zote zinazotoa huduma ya afya, wasiwasumbue watu wanaotumia huduma ya bima ya afya. Kwa sababu imetokea kasumba ambapo mtu anapoenda na bima ya afya wanamweka pembeni kwanza, wanahudumia wale ambao wana keshi.
Matiko Salia ni balozi namba 2 mtaa wa Nyamasamore. Mheshimiwa Kembaki alituahidi kwamba anatutengenezea bima ya afya kwa ajili ya kutibiwa kwetu mabalozi, na sisi tukasema itakuwa ni vyema ametukumbuka mheshimiwa wetu. Pamoja na kupokea bima hii, na sisi tunamshukuru Mungu amtangulie.
Kwa majina naitwa Wankyo Mtiba Robi, ni balozi wa shina namba 3 mtaa wa Nyamasamore. Tumekuja kwenye ugeni wa Mheshimiwa Kembaki kuja kutukabidhi nani za afya, bima za afya kwa sababu ya matibabu yetu. Sisi wakina mama tumefurahi sana na tunampenda sana Mheshimiwa Kembaki kwa sababu tutakuwa tunaenda hospitalini tunatibiwa bure kwa shukrani ya Mheshimiwa Kembaki.
Kwa majina naitwa Martina Waisaka, ni katibu wa tawi la Kemange. Kwa kweli mimi namshukuru mheshimiwa kwa sababu mabalozi walikuwa wanatupigia kelele bima ya afya, bima ya afya, lakini kwa kweli Kembaki jambo ambalo ametenda kwa mabalozi, mimi sasa hivi mabalozi wangu sasa nitafanya kazi kwa kujiamini, kwa sababu ilikuwa kero kwa bima za afya. Kwa vile wamepata hizo bima, naenda kufanya kazi na mabalozi wangu bega kwa bega. Kembaki mitano na serikali za mitaa tunaenda kupata yote.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara,
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School,
tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS, Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.